Kwa muda mrefu, Baba Raila Amolo Odinga alionekana kama ndiye anaweza kuokoa watu hapa nchini Kenya. Lakini kumbe tulikuwa tumejidanganya. Yeye ni mtu wa kusaliti, ni mtu wa kutumia na kutupa, ni mtu wa kutake advantage. Wakati nchi inaonekana ni kama itatumbukia kwa lindi la giza, yeye hujipenyeza na kufanya kitu inaitwa nusu mkate. Yeye hujipenyeza na kufanya kitu inaitwa handshake. Yeye hujipenyeza na kufanya kitu inaitwa broad based government, ambayo kwa sasa imeonekana kusambaratika, na hii lazima iume baba. Ndio maana ametuma mbwa wake ambaye anaitwa Junet Mohamed kuja kusema ya kwamba Riggy G ndiye anaongoza maandamano, Riggy G ndiye anaonekana ya kwamba anaweza kunyamazisha hii serikali. Unajua baba alidhani akishamezwa na Ruto sasa maandamano yatafifia. Ndio maana amenyamaza tu. Yeye kuongea kwake ni kutuma hao wengine wakuje waongee vile wataongea. Na mtu kama Junet Mohamed, hata sijui kwa nini watu huwa wanampatia nini, huwa wanampatia, mnamuoverrate. Eh? Mnaona ni kama yeye ati anaweza wakilisha baba, ati anasifia vile maeneo ya kwao hawakuandamana. Hii ilikuwa mpango ya serikali kuharibu mali ya Wakikuyu ndio waonekane ni Wakikuyu wanapigana wao kwa wao, ati Kenya iko na amani. Lisemwalo lipo na kama halipo laja. Moses Kuria. Jina Moses inamaanisha drawn out of water. Pengine wakati unaongeanga, unaongea ukiwa mlevi. Na siku za hivi karibuni umesikikana ukisema ya kwamba hakuna uchaguzi. So, huenda unajua waliodhamini biashara za Wakikuyu zikapate kuharibiwa, ndio Wakikuyu waonekane kama ndio wanapigana wao kwa wao. Haya, kwa sababu hizi biashara ziliharibiwa, serikali imefaidi nini? Si imejichafulia jina kwa sababu inaonekana ati kule kwenye baba anaungwa mkono ati watu hawakuandamana. Si ati hawakuandamana, si hata wao wako kwa 27 counties ambazo watu waliandamana. Kwani hizi county 27 ziko na Mkikuyu pekee? Hizi county 27 ziko na Mluhya pekee? Hizi county 27 ziko na Mjaluo pekee? So, wakati mtu anajipiga kifua akisema ati kaunti yake haikuandamana, kuna Mjaluo Murang'a, kuna Mjaluo Nyeri, kuna Mjaluo mahali hizo vitu zote za Wakikuyu ziliharibiwa. Na huu mpango utaendelea ndio Wakikuyu waonekane kama ndio wako kwa vita. Na hatufai kunyamaza. Hii 41.